Useme hiyo maneno. Thũ ciaku
Adui zako
nĩirĩbangaga gũkũnina,
watakuwa wanapanga kukumaliza,
no ndũrĩ hingo ũgathira
lakini hakuna wakati utaisha.
Ona kana ũhuke.
Ama
Wacha nirudie tena, thũ ciaku
adui zako
nĩirĩbangaga gũkũnina,
watakuwa wanapanga kukumaliza,
no ndũrĩ hingo ikahota gũkũnina,
lakini hakuna wakati wataweza kukumaliza na hautakwisha.
ona ndũkahuka. Si hata hiyo pia umekamata maandui. Ile siku ya wiki jana ninakumbuka nikuhubiri kutoondoa imani yako kwake Mungu hata kama adui wako ni wengi. So kuna maadui wako mbele zako na ni wengi kweli kweli. Unajaribu kuangalia pande hii unawaona, unaangalia pande ingine unawaona, lakini neno ambalo Bwana amenipea ni ya kwamba hata kama hivyo ndivyo ilivyo, thũ ciaku nĩirĩbangaga ikũnine.
Adui zako watakuwa wanapanga kukumaliza,
Aha, no ndũrĩ hingo ũgathira
lakini hakuna wakati utakwisha Ama uangamie.
ona kana ũhuke. Ũgũikara ta kanyau.
Utakaa kama kapusi.
Mũndũ ahũraga kanyau akoiga nĩ gakua,
Unapiga pusi unafikiri imekufa,
no ũgĩcoka gũcoka ũkona kanyau nĩ gakĩũka.
ukirudi unapata kameamka.
Ndĩroiga gwĩ kũriũkia mbere Ngai aigĩte mbere-inĩ yaku,
Kuna kufufuka Bwana ameweka mbele zako,
na rĩu ndirenda tũmakio nĩ thũ
na hatutakiwi kushituliwa na maadui wale wametuzunguka,
iria itũthiũrũrũkĩirie, no ũrĩa ndĩrenda ũmenye nĩ ũũ: nĩ ibangaga gũkũnina, ona nĩ ũngĩrathirire racia, ona ingĩeciragia nĩ ũgũkinya Januari,
lakini nataka ujue hivi, wanapanga kukumaliza. Hata ungeisha mwaka jana, hata hawakufikiri utafika Januari, lakini sasa tuko Septemba,
no rĩu twĩ Septemba. Aya, tũtigarĩtie oro mĩeri 3
tumebakisha miezi 3 mwaka uishe.
mwaka ũyũ ũcũnge ũguo, nokorwo nĩ marabangĩte na magathondeka ũrĩa ũgũthira,
Hata kama walikuwa wamepanga na wakapanga kukumaliza, hautaisha, hauta.
ndoiga atĩ ndũgũthira na ndũkũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sasa wacha tusome. Wewe weka Kiswahili, wachana hii mambo yako. Inasema namna gani katika lugha ya Kiswahili? Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu na uende haraka, na akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikiwa kwa masinagogi, ili akiona watu njiani hii, wakina nani, wanaume kwa wanawake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Huyo mtu hakuwa na huruma, na hata hivyo pia anatembelea barua. Maadui wenye wanatembelea barua, wakisema wanakugandamisha, wakisema wanakumaliza, usiogope, Bwana wako. Njiani akienda, akikutanika na wanaume anawakamata na kuwaweka prison. Akikutanika na wamama anawakamata na kuweka prison. Lakini siku moja, teremuka kidogo, neno la Mungu linasema wakati alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla, nasema ghafla, alipanga na mission ilikuwa imeiva, lakini Biblia inasema ghafla.
Watesi wako, nasimamisha wenye wanakuwazia mabaya, wenye hawataki uendelee, ninawasimamishia madhabahu haya. Wenye wamepanga njama mbaya, nawasimamishia madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ninasema ya kwamba kuna mambo wanataka na wameamua ya kwamba watakubeba. Karibu Manu kidogo, ninataka nikubebe, kwa sababu watakapofika mahala pale atawashukua tu, panda mgongo. Wamesema watakapokufikia, hata kama ulikuwa unaenda wapi, hautafika. Lakini wako distance, sema distance, si useme distance. Biblia inasema kabla afike wamshukue, nuru ikaja ghafla. Ninanenea hawa maadui wako, ninanenea hawa watesi wako wenye hawakutakii mema, tunawaambia hivi, nuru ya mbingu itawaangukia ghafla. Kuna watu hawajui tunatumikia nani, lakini naambia watajua, nasema watatambua tunatumikia Mungu aishie milele. Yeye hatuachi. Jina lake ni Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi. Wakati wa usiku ako nasi, wakati wa mchana ako nasi. Tangazia nyinyi maadui, si useme nyinyi maadui, si useme nyinyi maadui wa kuendelea mbele kwangu, mwenye nuru atashuka ghafla. Yale walioyapanga ninaipangua, yale wanaowaza ninaondoa, yale wanasema watafanya ni wao wenyewe watafanyiwa. Biblia inasema hivi ya kwamba yeye aliye mtetezi wa watu wa Mungu akatoa sauti. Wanatutesa ndio, wanakutesa ndio, lakini hawajui wewe si wako, wewe ni wa mwenyewe. Si useme mimi ni wa mwenyewe. Hata tuko na watu, Roho wa Mungu anasema hivi, wanasema hii huduma haitaendelea. Hey, tunaambia hii huduma ni ya Mungu. Hii huduma ni ya Mungu. Basi wametafutwa ndio, na hata wengine ni washirika wananitafuta, lakini hawatanipata, hawatapata washirika wangu. Aibu inawarudia. Wasomi wanasema turn to the sender, back to the sender.
Back to the center.
Tunawatangazia saa hii. Mimi sitaki nijue ni wakina nani, wengine ni wa kijiji chenu, wengine ni dada zako, wengine ni ndugu zako. Hawa ndio wanakutafuta, lakini haijalishi. Ninasema back to the sender. Yesu akamwambia Paulo, wewe unanitesa. Naye akasema, ni nani wewe Bwana? Natangaza Bwana Yesu, yeye mwenye uweza, yeye mwenye mamlaka, kuna jambo analolifanya. Jamaa ambaye alikuwa naona akawa kipofu. Natangazia maadui wako, natangazia maadui wako, natangazia maadui wako. Bwana Walitafuta kuingia kwa Rutu, lakini Biblia inasema wakapigwa na vita ya upofu. Hebu kuja hapa wapo, wanataka kwenda mpaka kwa Rutu, wanamwambia tunataka tuingie hapa, panda hapa juu, mtu wa Mungu. Lakini ile kitendo Mungu alichokitenda hawa hawakujua, walipigwa na vita ya upofu usiku wote kucha. Tunatafuta mlango.